Jeshi la Polisi mkoani Mara linaendelea kumtafuta Bwana ISUTO MANTAGE, mkazi wa kijiji cha Majimoto wilayani Sengerema, ambaye anatuhumiwa kwa kosa la kumkata na kuvitoa viganja vyote viwili vya mikono vya KAGEMBE GEORGE ambaye ni mke wake. Inadaiwa kuwa tarehe 8 mwezi huu wa kwanza majira ya saa 2 usiku huko katika kitongoji cha Ikoma, KAGEMBE GEORGE mwenye umri wa miaka 24 na ni mkazi wa kijiji cha Marembota alijeruhiwa kwa kukatwa na panga katika mikono yake yote miwili na kisha kung'olewa viganja vyake vyote viwili vya mikononi na mtuhumiwa ambaye anaitwa Isuto ambaye ni mume wake. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa wanandoa hao, ambapo ilifikia hatua huyu bwana alienda mahakamani kufungua kesi mahakama ya mwanzo, akaenda kumshtaki mkewe kwamba ametelekeza familia. Umeona eh? Tarehe 4 mwezi huu alimlazimisha mkewe kwamba warudi nyumbani waende kuishi wote pamoja, lakini ilipofika tarehe 8 ndo kesi yao ilipoondolewa mahakamani baada ya hakimu sasa kuona kwamba hawa watu wamesharudiana, kwamba wameshamalizana sasa kwa sababu wameenda kuishi pamoja. Kwa hiyo hakimu akaiondoa hiyo kesi mahakamani, na ndo mtuhumiwa Bwana Kagembe akamkata kwa panga mke wake kwa kumvizia akiwa njiani. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, na pia jeshi la polisi limeomba kwa kila mwananchi mwenye taarifa yoyote kuhusiana na mtuhumiwa alipo, basi afikishe taarifa katika jeshi la polisi ili mtuhumiwa aweze kukamatwa na taratibu nyingine za kisheria ziweze kufuatwa. Jamani, mtu anamng'oa mwenzie mikono yote miwili, viganja vya mikono yote miwili anaving'oa. Huo sasa mtihani. Lakini mara mambo kama haya huwa yanatokeaga mara nyingi, yani wanaume kutumia silaha hivi kuwajeruhi wake zao kwa kiasi hicho, yani imekuwa ni vitu vingi ambavyo vinatokea mara nyingi huko mkoani Mara. Lakini kwa hili la mwanamke kukatwa viganja vyake vyote viwili vya mikono ni ukatili, na ni ukatili ambao umepitiliza. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.